Karibu kwa taarifa zetu. Manusura wa ajali iliyotokea alfajiri na kusababisha vifo vya watu 36 wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali mbalimbali, huku biwi la simanzi likitanda miongoni mwa jamaa waliofariki. Ajali hiyo ilihusisha basi moja na lori. Ajali hiyo ni kati ya nyingi zilizotokea katika msimu huu wa Disemba ambapo kuna safari nyingi kutoka mjini kwenda shamba na vinginevyo. Mark Namaswa anaarifu.
Maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu wakijumuika na raia kwenye mikakati ya ukombozi baada ya ajali iliyosababisha vifo vya angalau watu 36 leo alfajiri.
Unfortunately, we have lost a big number of lives as again, where at least 30 people have perished on scene. We also have reports of those who were taken to hospital that may have also succumbed.
Makali ya ajali hiyo hayakumsaza yeyote, watoto, kina mama na wanaume wakiangamia au kujeruhiwa. Wakati trela moja lilipogongana na basi lenye abiria 46 eneo la Migaa lililoko katikati ya Salgaa na Sachangwan, takriban kilomita 32 kutoka mji wa Nakuru.
The last casualty we evacuated was a child, aged around 1.5 to 2 years. And he's been taken by the Red Cross ambulance as well to Provincial General Hospital, and we're yet to get an assessment of his condition.
Japo mikakati imewekwa msimu huu wa likizo kuimarisha usalama barabarani, eneo hili limesalia kama donda ndugu lisilosikia dawa. Angalau ajali moja huripotiwa kila wiki sehemu hii ya barabara ya Nairobi Nakuru Eldoret, wakati eneo hili likijulikana kuwa na idadi kubwa zaidi ya maafisa wa NTSA kwenye barabara kote nchini.
Even if it means regulating the time of movement, we are likely to do that and to enforce it, such that vehicles move only during the day, public service vehicles particularly.
Ajali hii imesababisha msongamano mkubwa wa magari ukiathiri usafiri kwa wanaotoka na kuelekea magharibi mwa Kenya, bonde la Ufa na Nairobi. Mark Namaswa, KTN News.
Kufuatia ajali hiyo ya Migaa, halmashauri ya usalama barabarani NTSA imepiga marufuku usafiri wa usiku kwa magari yote ya umma kuanzia leo. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, NTSA imetaka magari ya usafiri wa umma kuweka mipango ya usafiri kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 1 usiku. Marufuku hii inajiri zaidi ya miaka mitatu baada ya marufuku ya usafiri wa usiku kuondolewa mnamo Juni mwaka 2014 baada ya magari 338 ya Modern Coast, Mash, Easy Coach, Guardian, North Rift, Transline na Eldoret Sacco kupewa vibali maalum vya kuhudumu usiku baada ya kufuata masharti yaliyowekwa. Tukisalia na hayo, mbunge wa Mwingi ya Kati Daktari Gideon Mulyungi ametishia kuwasilisha mswada bungeni wa kuvunjilia mbali halmashauri ya usafiri nchini NTSA kutokana na ongezeko la ajali humo nchini. Akizungumza na wanahabari nyumbani kwake Kalisasi, mbunge huyo amesema kiasi cha ajali zinazotokea nchini ni cha kutisha.
Kwamba mimi sitanyamaza kama mbunge. Bunge ikifunguliwa, mimi nitapeleka mswada bungeni kuondoa ile idara inaitwa NTSA kwa sababu badala ya kufanya kazi imeenda kulala na kuendesha ufisadi katika kazi yake, kwa sababu hatukuunda NTSA ndio watu wakufe. Kwanza ajali ya barabara imekuwa mingi kuliko ile wakati NTSA haikukua.
Tukisalia na hayo, halmashauri ya usalama barabarani NTSA hapo jana ilikuwa katika barabara kuu ya Nairobi Nyeri ambapo wamewanasa madereva kadhaa waliokiuka kanuni za barabarani. Meneja mkurugenzi wa eneo hilo Jackson Mutua amesema kwamba waliwanasa madereva watatu walevi kutoka kampuni moja ya matatu na tayari wawili wamefikishwa mahakamani na kutozwa faini ya shilingi 50,000 kila mmoja. NTSA imesema imeweka kamera za kunasa viwango vya mbio katika maeneo mbalimbali, mbili katika barabara hii ni na kamera zingine sita kwingineko kama Nanyuki na Nyahururu. Waliopatikana na hatia walijipata mashakani.
Are undertaking an operation christened Operation Fika Salama. We want Kenyans to know and understand that we are partners in road transport. We want them to follow our rules and regulation. In our operation, we are netting drivers who are driving vehicles which don't have the required documents. For a vehicle to operate as a public service vehicle, the vehicle must have a road service license, which is valid. It must also have a valid inspection sticker. We have noted that most of the vehicles in this region don't have the valid road service license and inspection sticker, both PSVs and even tourist vehicles.
Tukiachana na